Naam, nipende kurudisha shukrani kwako ambaye tayari usha subscribe kwenye channel yetu, na hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Kama bado huja subscribe, na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo tu ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, hii ni moja kati ya taarifa ambayo wapenzi wa Simba Sport Club wanaweza wasiamini, ila kwa zile tetesi tu ni kwamba ni kitu ambacho kipo na unaambiwa imefahamika kuwa mshambuliaji tegemeo wa Simba Sport Club Mnyarwanda Meddie Kagere ama MK14 amemalizana kwa asilimia 90 na klabu ya Yanga iliyokuwa inawania saini ya nyota huyo kwa muda mrefu sasa. Yanga inataka kumsajili Mnyarwanda huyo kwa ajili ya kukiboresha ama kuiboresha safu ya ushambuliaji ya timu hiyo inayoongozwa na Mghana Michael Sarpong, Yakub Sogne na Dita Mchimbi. Mnyarwanda huyo hivi sasa ni mchezaji huru anayeruhusiwa kufanya mazungumzo ya awali na klabu nyingine kutokana na kubakiza miezi 6 katika mkataba kwa mujibu wa kanuni za shirikisho la soka la kimataifa FIFA. Kwa mujibu wa taarifa ambazo Talent Online TV tumezipata kutoka Yanga ni kwamba tayari imempa mkataba wa awali wa miaka 2 mshambuliaji huyo aliyetwaa kiatu cha ufungaji bora kwa misimu miwili mfululizo, lakini pia alijiunga na Simba akitokea Gor Mahia ya nchini Kenya. Mtoa taarifa huyo alisema kiungo huyo anatarajiwa kujiunga na Yanga msimu ujao mara baada ya mkataba wake kumalizika kuendelea kukipigia Simba aliyojiunga nayo msimu wa 2017-18. Lakini aliongezea kuwa mshambuliaji huyo ataondoka Simba kutokana na kutokuwa na uhusiano mzuri na kocha mkuu wa timu hiyo Sven Vandenbroeck ambaye ni raia wa Ubelgiji ambaye pia amekuwa akimkalisha benchi katika michezo ya ligi kuu bara. Nukuu, anasema Yanga imemalizana na Kagere kwa asilimia kubwa, kwani tayari amesaini mkataba wa awali wa miaka 2 ya kuichezea Yanga baada ya kufikia mwafaka mzuri na timu hiyo. Kagere atajiunga na Yanga kwenye msimu ujao baada ya mkataba wake wa miaka 2 kumalizika ya kuendelea kuichezea Simba, na hiyo ni baada ya kuonekana kocha huyo hana mahusiano mazuri naye. Yanga inataka kumsajili Kagere katika kuimarisha safu ya ushambuliaji ambayo imeonekana kutofunga mabao mengi, hivyo anajiunga na timu hiyo kwa ajili ya kusaidiana na akina Sarpong, Yakub na Tuisila, alisema mtoa taarifa huyo. Lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, bilionea Mohamed Dewji Mo, hivi karibuni alisema kuwa hawatakubali kumwacha mchezaji yoyote muhimu na tegemeo katika timu hiyo kwa kuhofia kukivunja kikosi chao akiwemo Luis Miquissone anayewindwa na klabu kadhaa zikiwemo kutoka Ulaya. Bwana, hizi taarifa ni kitu ambacho kipo bwana. Unajua ukisikia tetesi kama mambo yapo, hizi ni za chini chini, si unajua ligi yetu hii bwana. Sawa, kutoka Talent Online TV ni Sport Hit, niseme tu kufikia hapo sina la ziada na kuomba tukutane kwa wasaa mwingine kufahamishana kile ambacho kimejiri kupitia viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Masaa 24 siku 7 za wiki tunakusogezea papo hapo ulipo, tunakuambia ni mubashara kabisa kutoka hapa Talent Online TV. Niseme kufikia hapo sina la ziada na kwa heri.